Hoja ya Chadema kwamba kuna changamoto katika reform ni halali. Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi ambao umekuwa na changamoto kidogo, na hii inatokana na yale yaliyojiri kwa hali ya muendelezo na kukua au kutandaa, ambao dalili na viashiria vilianza mwaka 2018, 19 wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa, tukaviona 2020, vikajirejea 2024, ambapo iliua trendi ya ukuaji wa demokrasia ya vyama vingi katika taifa letu. Kwa sababu tulipoanza mwaka 95 tulikuwa tumeanza chini, lakini tunakuwa gradually. Hakuna uchaguzi uliofanyika nchi hii ukakosa changamoto. Hata zile za chama kimoja zilikuwa na changamoto. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na uchaguzi ambao ni fully insulated usiwe na changamoto. Changamoto zinakuwepo, lakini lazima zile changamoto zionekane ni changamoto zinazotokana na uchaguzi wenyewe, sio changamoto zinazosababishwa kwa kukusudiwa na wale wanaotakiwa kufacilitate zoezi la uchaguzi. Uchaguzi wa mwaka huu tofauti na miaka mingine, katika hali ambayo si nzuri, kumekuwa na hali kitaifa ambayo inaleta mgawanyiko wa kisiasa, kidini na kikabila. Haya mambo hatutaki kuyaonea aibu, kuyakemea na kuyasema wazi ili tutafute suluhisho. TLS muda wote na wakati wote tutakuwa daraja la haki ili kuweza kutafuta mwafaka kwa njia ya mazungumzo na maelewano bila kumuonea mtu, kumpendelea mtu, kutishwa au kubabaishwa. Tutafanya wajibu wetu wa kisheria tukiwajibika kisheria na kwa katiba ya nchi yetu. Uchaguzi wa mwaka huu umekumbwa na changamoto mbalimbali, na moja ya changamoto hizo zimepelekea hata kauli mbiu zetu sio zile tulizozoea, ni kauli mbiu ambazo hazileti afya katika ushindani wa kidemokrasia. Kuna wanaosema Oktoba tutatiki, hatuuziani sera, kwa hiyo yeye atatiki tu, na kuna mwingine anakuambia no reform no election, na mwingine anakuambia piga kura linda kura. Kauli hizi zinaonyesha changamoto katika mfumo wetu wa kiuchaguzi. Na ndugu wananchi, hatukatai kwamba kulikuwa na mabadiliko. Mabadiliko yamefanyika ya kisheria kwenye sheria za uchaguzi, lakini tuwe wa kweli, unapobadilisha unataka kutibu nini? Hiyo ndiyo hoja, sio mabadiliko tu. Siku moja nilimwambia mtu mmoja kwamba hata makaburu wa Afrika Kusini, wale makaburu walichokuwa kikifanya kilikuwa ni kwa mujibu wa sheria. They have their laws, they have their policy. Hitler alikuwa na policy zake, alikuwa na sheria. It was legal na mfumo wake ya Gesetz, law is law. Sheria aliamini sheria ni sheria. Lakini tunapoangalia zoezi la uchaguzi, maana yake lazima liwe lenye kuwajibika, lenye uwazi, lenye kutoa heshima na thamani ya kura, lenye kutabirika na lenye usawa.
Haya ndiyo mambo tunayoyaangalia katika uchaguzi, na mara zote nimesema ni katika hatua zote za qualitative, yani zile hatua zinazoanza uteuzi wa wagombea, mawakala, elimu ya mpiga kura, kituo cha kupiga kura, usimamizi, utangazaji wa matokeo, ujumuishaji wa matokeo na upingaji wa matokeo. Haya ni maeneo muhimu mno katika kuthibitisha uthabiti wa mfumo wetu wa uchaguzi. Katika hali tuliyoiona kama TLS, tuliona mgawanyiko huu ni mkubwa sana na hauna afya. Kwa hiyo tulianza mchakato kwanza kujaribu kukutana na pande zote, kila upande ambao una changamoto zake. Na tulikutana katika maeneo, kila upande eneo lake, na baadaye tukakutana nao pamoja kama taasisi. Kwenye taasisi za dini tulikutana na baadhi ya taasisi kama TEC, tunasema kusema TEC, BAKWATA, CCT na Shura ya Maimamu. Hawa nia yetu ilikuwa ni kupata mtizamo wao kama viongozi wa dini wameona nini. Pili, tulijaribu kupata mawazo na kuonana na vyama vya siasa vile vile, lakini hivi tulienda kwenye vyama ambavyo ni members wa TCD ambao ni CUF, ACT Wazalendo, Chadema, NCCR Mageuzi na CCM. Katika vyama vya siasa, kwa bahati mbaya wenzetu wa CCM hawakupata nafasi ya kushiriki nasi, japo tuliwaalika na tukasogeza hata mbele tena ili tuweze kukutana nao, lakini walitujibu kwamba ofisi ya katibu wao mkuu haijateua mtu wa kuja kwa sababu wako kwenye shughuli za uteuzi wa wagombea, kwa hiyo hawataweza kufika. Lakini vile vile tulikutana na watu mashuhuri wenye heshima na ushawishi katika masuala ya kijamii, kisheria, kisiasa na kiuchumi. Na tulikutana nao ni mwendelezo toka Aprili tunafanya hiyo kazi kwa kutumia gharama na kiasi kidogo cha pesa tulichonacho, lakini nia yetu ni kuhakikisha tunakuwa na Tanzania yenye haki, amani na yenye kuthamini utu. Vile vile tulikutana na asasi za kiraia katika michakato hii ya majadiliano. Tulikutana na asasi za kiraia kama Legal and Human Rights Center, Tanzania Human Rights Defenders Coalition, Tanzania Women Lawyer Association, Tanzania Media Women Association, MCT, Jukwaa la Katiba, Shirika la Vijana la Bridge for Change, Twaweza pamoja na Wajibu. Wote hawa tulikuwa tunakutana ili kujaribu kuangalia mchakato na hali nzima ya kidemokrasia na namna ambavyo tuweze kuingia kwenye uchaguzi tukiwa wamoja kwenye zoezi la uchaguzi. Tufanye uchaguzi tukiwa wamoja, tumalize tukiwa wamoja, asiwepo wa kuachwa nyuma. Lengo kuu la majadiliano haya yalikuwa ni kujadili masuala ya haki, amani na utulivu, kwa sababu kumekuwa na msisitizo mkubwa sana wa amani katika taifa letu, lakini watu wakasahau haki. Amani ni macho, haki ni nuru. Ukiwa na macho hakuna nuru, huwezi kuona. Kwa hiyo hakuna amani unayoweza kuizungumzia bila kuwa na haki. Kwa hiyo lazima uanze na haki. Kufikiri kuna kitu kinachoitwa amani labda cha kijani au bluu au njano kwamba kiko mahali, it's an illusion. Hakuna amani. Haki ndio inazaa matunda kama amani, furaha, mshikamano, umoja. Yote hayo ni matunda yanayotokana na kitu haki.
Kwa hiyo msisitizo wetu tulikuwa tunataka tuuangalie uchaguzi wetu kwenye mfumo wa haki, amani na utulivu. Na katika hili tuwapongeze wataalamu na kamati yetu ya kitaalamu ya TLS ya mambo ya sheria na katiba ilichambua sheria zote. Kwa hiyo tulikuwa hatufanyi kazi ya kubahatisha. Tulisikiliza malalamiko. Anayesema nilishafanya marekebisho yamekamilika, Oktoba tunatiki. Anayesema no reform no election, kwa nini? Na anayesema piga kura linda kura, kwa nini? Maeneo yote haya tuliyapitia, tuliyaangalia, tuka-identify. Na kupitia mijadala hii tuli-identify maeneo 21 makubwa ya kikanuni. Lakini katika hayo maeneo 21 kuna maeneo 6 muhimu sana ya kikanuni ambayo tulifikiri kwa muda mchache uliobaki yakifanyiwa kazi tutaingia kwenye zoezi la uchaguzi tukiwa pamoja. Lakini vile vile tuliangazia swala la utulivu, haki na equitable participation kwenye democratic space. Hatukufumbia macho kwa sababu tulikuwa tunaangalia kwa ukweli na usawa. Na moja ya maeneo tuliyoyaangalia katika mkutano mkuu wa amani na maazimio na kupitia maazimio ya mkutano huo uliofanyika tarehe 9 Agosti 2025 pale Vizano Hotel mjini Dodoma, tuliwakutanisha wadau wote wanaohusiana na masuala ya uchaguzi, masuala ya demokrasia, na tukajadili kwa kina na tukaona kwa dhati kwamba lipo tatizo. Mzee Mwinamila kama sikosei aliwahi kuimba wimbo wake, alisema maofisi maviwanda yamejaa uchafu, mbona unaficha moto, moshi umeonekana. Kama sikosei ni Mzee Mwinamila aliwahi kuimba huu wimbo. I'll stand to be corrected. Tusikatae, tuliona sio vema kupuuza malalamiko yanayotolewa na watu. Kwa hiyo katika kikao cha wadau wote waliona ni muhimu kuundwa kwa kamati shirikishi yenye uwakilishi mpana wa makundi yote ya kijamii ili kuainisha hatua za dharura za muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu kwa ajili ya kuhakikisha haki, amani na utawala bora unadumishwa nchini na kuhakikisha changamoto za zoezi la uchaguzi zinapatiwa ufumbuzi kwa njia ya mazungumzo na maridhiano. Kwa hiyo kilichozungumzika ni kwamba tatizo lipo na marekebisho yalifanyika, lakini kuna maeneo muhimu ambayo yaliyotakiwa kufanyiwa marekebisho na yaliyokuwa na changamoto za kweli hayakuguswa kabisa na marekebisho. Kwa hiyo hoja ya Chadema kwamba kuna changamoto katika reform ni halali, huwezi kuipuuza, kwa sababu uchaguzi una maeneo mawili, qualitative process na quantitative process. Na unapoona haki yako imekiukwa, kuna taratibu za kufuata kisheria. Taratibu, kama unalalamika kulikuwa na mgogoro ndani ya chumba, uonyeshe fomu namba 14 na 15 ziko wapi, uonyeshe barua ya uteuzi wa wakala, uonyeshe fomu yako ya matokeo. Sasa ukienda kwenye kanuni, vitu vyote hivi vimeonekana ni hiari, yani unaweza ukapewa au usipewe, lakini kwenye sheria imeachwa vile vile, proof beyond reasonable doubt. Ili uthibitishe kwamba umeibiwa, lazima uwe uthibitishe pasina shaka yoyote. Lakini kanuni zinakunyang'anya vidhibitisho vyote na kuweka ni hiari, it is option. Na hili ndio eneo lenye tatizo. Huku ndiko watu wanakokimbia na masanduku ya kura, huku ndiko zinakoletwa kura feki tulizoziona na mambo kama haya. Sasa ukiwa na kanuni ambazo zinasaidia Uhalifu, yani haziweki strictly adherence. Kazi ya kanuni ni kuipa meno, kuipa nguvu sheria, kuhakikisha ufanisi katika kufikiwa lengo. Lengo la kuwa na form 21 A, B labda na C ni ili tuwe na uthibitisho wa fulani alipata kura ngapi katika kile kituo. Utasemaje fomu hii ni option, unaweza ukapewa ikiwepo au isiwepo. Swala la pili ni swala la kupiga zoezi zima la uchaguzi. Zoezi zima la uchaguzi sio zoezi la tume, sio zoezi la serikali. Kazi ya uchaguzi ni zoezi la umma chini ya ibara ya 8. Tume isimiliki uchaguzi kama mali yake. Sasa hizi unaona mpaka asasi za kusimamia zinachaguliwa, asasi zenye reputation. Tumepokea haya mambo kwamba asasi nyingine kubwa tu hazipo. Kwa mfano asasi zenye uzoefu mkubwa kama Legal and Human Rights Center, huwezi kuniambia inakosa sifa za kusimamia uchaguzi. Lazima watu waangalie, kuwa watazamaji waangalie uchaguzi, waone nini kinaendelea, wapate kutoa maoni yao, wapate kutoa ushauri wao. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tuliona kwamba kuundwa kwa kamati ya pamoja, na mantiki ya kuundwa kwa kamati hii ni kulifanya zoezi hili kuwa la kiraia, kwa sababu mara nyingi zoezi hili tunafikiri ni la wanasiasa tu. Tukianza kujadili katiba, sheria, nini, wanasiasa wanakaa wanafikiri ni wao wakijadili wamemaliza. Sisi tunafikiri kwamba zoezi hili ni la umma. Ndio maana tulikuwa tunasema kuwe na kamati ya pamoja ambayo ina lengo zuri la muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Muda mfupi ni maeneo gani ya msingi yafanyiwe kazi ili watu waingie kwenye uchaguzi.